Nataka shule zifunguliwe mwezi huu wa Septemba, shule zifunguliwe, baa zifunguliwe, restaurants zifunguliwe, shughuli ziendelee kama kawaida.
Eh? Shule sahii tuko ready. Kwanza sahii nguliwe, tuendelee kama kawaida.
Tuko tu sawa na curve ishuke jamani.
Sisi tuko sawa.
Yule anachora curve, curve ishuke jamani.
Ule alichora kaa unataka tumuongelesha, anasikiza.
Anasikiliza, anasikiliza.
Anasikiliza. We jamaa ya kavu, fanya hivi.
Eh, eh. Cheza kama wewe.
Enda chini, ukifika kwa ground, vitu kwa ground najua ni different.
Eh, eh,
Chimba hiyo kavu iende chini, twende nayo, twende nayo, twende nayo mpaka tufikie maji, twende nayo mpaka tufikie maji.
eh. Eh, eh, eh.
Hiyo kavu bwana, kwenda juu hapana, inaharibu maisha yetu bwana.
Kabisa.
The higher the curve, the better the life.
Yes.
The higher the curve, the better the life.
The lower the curve.
Na kama hii curve tunaweza ichange tu kwa si inachoroka karatasi,
Ndio, ndio.
inachoroka karatasi. Bwana, hii kitu iende chini bwana.
Tena kwa mpigo zaidi.
Kwani raba ni za kufanya nini?
Eh, eh.
Raba ni za kufanya nini? Ai, hapana.
Sasa ni time ya kushuka.
Nitaenda kushuka. Nakuwa nakupa story moja ya anko.
Lakini watu wavae mask ndo curve ishuke. Hakuna njia nyingine ya kushukisha curve. Watu wavae mask, watu wa keep social distance, watu wanawe mkono, watu wa sanitize, watu wakohoe kwenye kiwiko ama kuchemua kwenye kiwiko.
Basi, kodo
We must continue with the fight against coronavirus.
ni ukweli.
That's the only way hii curve itashuka. Hakuna njia ya kuchora tu hapa. Curve haichorwi tu.
Eh?
Curve ni hali halisi ya mambo ambayo inaendelea sasa hivi.
Uko sure?
Yes, so watu waendelee kujikinga dhidi ya coronavirus.
Tukohoe kwa kiwiko ndio curve iende.
Ndio.
Nakuwa nakupa story moja ya jamaa mmoja ashaishukisha curve yetu. Unajua kwa maisha kuna curve nyingi tunakuwa tunachora.
Unajua ndio.
Si ya COVID peke yake.
Ndio.
Mtu ashaishusha curve yako ya maisha.
Eh,
Curve ni nyingi. Kuna wakati mmoja tulikuwa na curve ya kiherehere tukiwa watoto, si kiherehere, ushikwa na hamu kubwa.
ndio. Ndio.
Hamu kubwa, haushikiki.
Ndio.
Curve yako ya hamu inaenda juu.
Ndio.
Jamaa alikuwa ameoa anti yangu fulani.
Ndio.
Tuko ushago, tuko watoto wadogo.
Ndio.
So hamu yetu curve ya kutaka kwenda Nairobi for the first time iko inaenda juu.
Ndio. Ilikuwa iko mwezi wa March, April.
Sasa March ni wakati huyo anko alituambia mkifunga shule nitawapeleka Nairobi.
Ndio. Ndio.
So curve ya hamu ikaanza kwenda juu.
Ikawa juu kabisa. Ikaanza kwenda juu, ndio.
Takuwa nakwambia mimi alishukisha.
Ndio.